Nusu fainali nzuri kabisa ya Azam Sports Federation Cup katika uwanja wa Majimaji huko mkoani Songea imeweza kumalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakifanikiwa kutinga fainali na kuelekea kule mkoani Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika kwa ajili ya fainali hiyo ya Azam Sports Federation Cup baada ya kuwachapa goli 1-0 timu ngumu kabisa ya Azamfc. Mchezo huo uliokuwa wavuta ni kuvute umeshuhudiwa dakika 88 Simba Sports Club wakijipatia goli hilo pekee ambalo liliwekwa kimiani na Luis Jose Miquisone kwa mpira wa faulo, ambapo Bernard Morison alifanyiwa madhambi nje kidogo ya 18 katika upande wa magharibi wa goli la Azamfc ambalo lilikuwa katika upande wa kusini, na Bernard Morison kupiga faulo ya haraka kweli kweli, ambapo walinzi wa Azamfc walikuwa bado wakiwa wamezubaa. Basi Luis Jose Miquisone akaweka mpira kambani na kuiandikia Simba Sports Club goli pekee hilo ambalo limeweza kuipeleka Simba Sports Club katika uwanja wa Lake Tanganyika kwenda kupambana na timu ya Dar es Salaam Africans, ambapo hapo jana walifanikiwa kutinga katika hatua hiyo ya fainali kwa kuichapa timu ya Biashara United goli 1-0. Basi tusubiri hapo hiyo fainali itakuwa namna gani, nani ataibuka bingwa wa michuano hii ya Azam Sports Federation Cup kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Kumbuka tu kuwa msimu ujao tutashuhudia tena Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans katika michezo wa ngao ya hisani ama ngao ile ya jamii. Kwani hadi sasa dalili zote zinaonyesha kuwa Simba huenda kawa ndiye bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.